Mimi sasa hivi nipo kwenye wokovu na naandaa matamasha ya dini, na hili ni tamasha kubwa la kwanza ambalo tutaanza nalo tarehe 8 na mengine yatakuja zaidi. Tumemleta Jimmy, lakini pia kuna msanii mwingine mkubwa zaidi anatarajia pia kuja mwezi wa 8. Sasa ningependa sana pia kuwakaribisha watu wote wafike tarehe 8, Jumapili ya tarehe 8, tuje kujumuika pamoja na kusifu na kuabudu, kwa sababu hata hiyo siku ukisema unakuja inabidi uje ukiwa na moyo wako umekubali kupokea ambacho unachokihitaji wewe kutoka moyoni mwako, na useme na Mungu wako kwamba unahitaji nini, kwa sababu hakuna mtu atakayejua kwamba unahitaji nini. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kila mmoja wetu aje ajumuike, aanze mwanzo wake mpya kuanzia siku hiyo.
This is your brother, your cousin, your son if you're a father, and if you're a mother, and your co-worshipper if you're a worshiper. And my name is Jimmy the Psalmist. I'm excited and delighted to be here. This is the season that we've all been waiting for. And we thank God that finally it's here. When God wants to do something in a nation, He sends someone, He sends a message. And I just believe that at this time, this is another time that God wants to take people from one level to the other. And for so many, this is another season where God is going to open a new door and help you to start afresh and give you a new beginning, something better, something bigger. Hallelujah. If you are in this town, come Sunday the 8th, please find your way here. Don't allow anything to keep you back, because it might just be your day. Might just be your day of encounter. I came here very expectant. I know that God is about to do something in the life of people. And just like I always say, by the time God will be through with you, even your neighbor will look at you and will not recognize you anymore. And even you yourself, the color of your skin will change, because God will give you a better life and make you to live well and make you to, the most important thing is that God will help you to fulfill your destiny and live the purpose with which you were sent. Everyone in this world was sent with a message, and everyone came to this world for a purpose. There is a destiny in everyone's life. And at some point, you just need God, which is the master planner. He has the master plan for your life. And at some point, you have to go back to him and say, Father, what is it you want me to do in this life? Why did you make me? Why did you create me? And that is what this concert is all about.
Event yenyewe ni Jumapili hii, maana tukisema tu tarehe 8 inawezekana kuna wengine wakawa na idea kwamba ni mbali, lakini ni Jumapili hii. Tunavyozungumza leo ni siku ya Jumatano, I mean, kwa hiyo siku ya Jumapili hii ndio siku ya event, lakini pia event hii itaanza saa 9 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote tutawaomba au tunawasihi sana muweze kuwahi, kwa sababu kama mlivyoona kwenye matangazo yetu hakuna tiketi zozote zinazouzwa mtaani. Hatujaweka kituo chochote cha tiketi wala hatujaweka mtu yoyote kuuza hizi tiketi before event. Tiketi zote zitapatikana mlangoni siku ya event. Kwa hiyo tunapenda kama mtu utaweza kuja mapema zaidi kutokea kanisani, uwahi kufika ili uweze kukata tiketi yako mapema na kuingia. Na kama tulivyosema ticket ya normal ni shilingi 10,000, lakini VIP ni shilingi 20,000. Na kutakuwa na waimbaji wengi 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 sana kama tulivyosema, mbali na Jimmy the Psalmist atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo Upendo Nkone, atakuwepo Abby Chams, atakuwepo Jessica Honore BM, waimbaji wengine wengi ambao watakuwepo hiyo siku. Tuwasihi tu muweze kuwahi kwa sababu tunaamini hapa King Solomon ni padogo. Na kwa wale ambao hawapafahamu King Solomon, King Solomon iko Namanga, iko Namanga opposite na Best Bite. Ukitokea eneo lolote la jiji hili, Best Bite of course ni eneo maarufu kidogo. Kwa hiyo ukifika Best Bite, King Solomon inatazamana na Best Bite. Tunawakaribisha sana mje mkitarajia kupokea kutoka kwa Mungu, na Mungu awabariki sana.